Mahakama moja ya kukabiliana na ufisadi siku ya Ijumaa itaamua iwapo kesi kuhusu sakata ya ardhi ya Ruaraka iliyowasilishwa na mtaalamu wa masuala ya dijitali Dennis Itumbi dhidi ya waziri wa usalama wa kitaifa Daktari Fred Matian'gi itaendelea. Itumbi leo alifika mbele ya hakimu mkuu Douglas Ogoti na kusema kwamba ana hati zote zinazohitajika kuanzisha kesi ya kibinafsi dhidi ya waziri Matian'gi, akidai kwamba mashirika ya kiserikali ya kuongoza mashtaka yanajikokota.
Now I've said the above is the quorum and representation today and expectations by the DPP. I have heard them, but this being an ex parte application, the first step is to hear the application ex parte on whether this application meets the legal threshold to enable the court to direct that there should be service of the application and summons on the first, second respondents and the third interested party.
Awali mahakama hiyo ilikuwa imekataa kusikiliza taarifa za afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwani Itumbi aliwasilisha ombi lake kibinafsi. Itumbi anadai kwamba ameamua kumshtaki Matian'gi baada ya tume ya EACC na mkurugenzi wa mashtaka ya umma kujikokota katika kuendelea na kesi hiyo licha ya uamuzi wa mahakama kuu uliothibitisha kwamba ardhi hiyo ilikuwa ya umma na ilitolewa kinyume cha sheria. Itumbi anataka Matian'gi ashtakiwe kwa makosa manne ya ufisadi yakiwemo matumizi mabaya ya mamlaka, kukosa makusudi kutii sheria kuhusiana na usimamizi wa fedha za umma, kutenda kosa la mienendo isiyofaa ya kifedha na njama ya kulaghai. Mnamo mwezi Juni mwaka uliopita, mahakama kuu iliamua kwamba ardhi hiyo iliyo Ruaraka ambako shule mbili zimejengwa ni ya umma na kwamba Tume ya Taifa ya Ardhi ilipotosha Wizara ya Elimu katika kumlipa mfanyibiashara Francis Mburu fidia ya shilingi bilioni 1.5, hali iliyosababisha kupotea kwa fedha za umma. Matian'gi alikuwa waziri wa elimu pesa hizo zilipolipwa. Nikiripotia Darubini, mimi ni Bentroy Njue.